Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu. Kama wewe ni mgeni, karibu sana hapa, utajifundisha mengi, utapatana na mafundisho ambayo yatakujenga, utafunguliwa fahamu na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya makao kwetu na anatufundisha, yeye ni mwalimu na mshauri wetu. Kama wewe umezoea kuja kuangalia video, na kushukuru sana kwa hiyo support ya kuangalia video, kusubscribe, kushare na wengine, kucomment, na kama uko na swali pia utauliza. Kuna maswali mengi ambayo nimeulizwa na actually niko busy kidogo, so sitaweza kujibu maswali yote kwa video moja, itabidi ni create time. Nitatenga muda ambao nitaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu ili niweze kujibu maswali ya watu wake. Bwana asifiwe. Ninamwalika Roho Mtakatifu, ninafunga roho zote za kuharibu kwa jina la Yesu. Njia zao zikawe giza na utelezi, wanapojaribu kuja wakapate kuna giza mbele yao. Na wapiga na upofu mapepo wote wabaya waliotumwa na Lucifer kuja kuharibu somo hili. Mungu, wacha ukanitumia kama chombo kwa yote nitakayonena hapa, wacha ikawe ni wewe Roho Mtakatifu umekusudia ni yanene, shetani asipate nafasi ya kujitukuza na kuharibu. Baba, natumai fundisho hili ama masomo haya yatajenga wengi na yatawafungua na yatawasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika msikilizaji kwa damu yako, na pia mimi najifunika kwa damu yako. Asante Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu, maana wastahili, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba haya nikiamini, amina. Juzi niliota ndoto nikawa naona wafuasi yani wanaabudu kiongozi wao. Kama tu tuseme kuna makanisa, wacha nitumie huu mfano ndio muelewe. Kuna makanisa alafu kuna viongozi hapo, kama kuna wachungaji, walimu, aposto, yani mitume, maaskofu. So chenye Mungu alikuwa anatry kunionyesha ni kuwa watu wamepotoka kwa kuabudu mwanadamu. Yani hiyo ni idolatry. Uabuduji wa sanamu sio tu kuchonga sanamu pekee, yani kuchonga hizi midoli pekee na kuweka pale, bali pia kuabudu binadamu. Kuna wengi wanaona binadamu kama mungu wao. Mwasoa ya makanisa ambayo watumishi hao waliotumwa kutoka kuzimu wana perform miracle, yani wanafanya miujiza, wanatabiri mambo ambayo yamepita, like anakuambia nimeona umezaliwa mwaka fulani. Yani hawa sorcerers, wachawi ama waganga wa kienyeji katika madhabahu ya watu wengi wanawaheshimu kuliko hata vile wanaheshimu Mungu. So unapata kuabudu kwao kuna divert. Kuna divert from kuabudu Mungu aliye hai wa kweli ambaye ameumba vyote kwa kumwabudu mwanadamu. Na neno katika Yeremia 17 kuanzia ukisoma mstari wa 5, let me see. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyo mwake amemwacha Bwana. Kuna wengi ambao wako hivyo, hawezi kuomba, hawezi kufanya lolote, anategemea tu huyo ule mtumishi wake ule, yaani amuombee, amtabirie, ampe maji ama ampe hizi vitu ambazo ni za kutumia handkerchief, ndio sasa anapeleka kwa nyumba yake kama ulinzi. Yani wanaita anointed water, yani maji ambayo yameombewa, handkerchief ambazo zimeombewa, mafuta ambayo yameombewa, chumvi ambayo imeombewa. So watu kama hawa ndio wanategemea mwanadamu, na Biblia inatuambia vizuri au watu kama na hawa wamelaaniwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi katika madhabahu wamevaa nguo za kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wengi sio watumishi wa Mungu wa kweli. Sio watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni matapeli, na wengine pia tunawajua kwa matunda yao, jinsi neno linavyosema. So mti mbaya hauwezi zaa matunda mazuri, na mti mzuri hauwezi zaa matunda mabaya. So neno pia linatuambia tuzipime hizo roho. Una ruhusa ya kupima roho ndio uweze kuifuata, si tu kwenda mazima mazima bila kujua huyu mtu anatoka wapi, wala ana agenda gani, wala ana mission gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha nitasoma tu neno. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema huweza kuzaa matunda mabaya, hauwezi kuzaa matunda mabaya, sorry, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Hawa watumishi mimi ninao waona hao wa kuperform tu, yani miujiza, watu wanajaza kanisa, lakini hawafundishi watu kuhusu wokovu, hawafundishi watu kuhusu Mungu, kuwafanya wajue kuna kuzimu na kuna mbingu. Wao kila kukicha ni miujiza, kila kukicha ni kufundisha injili ya nanili mafanikio. Sisemi mafanikio ni mabaya, lakini too much of something is poisonous. Wao hawajawahi wafundisha waumini wao kuwa Mungu anarudi. Kila kukicha ukiangalia, ukiwafuatilia ni pokea gari, pokea nyumba, utapata mtoto, utafanikiwa kwa hiki na kile. Ili hali hao watu hata maskini ya Mungu hawajui wokovu, eh? Hawajui hata kuna kurudi kwa Yesu. Hawajui ufunuo wa Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye amewahi waambia mapambo ni mabaya. Hakuna mtu amewahi wahubiria kuwa ukivaa nguo hii ya kikahaba utakuwa unaonyesha mwili wako na ukifa katika hii dhambi utaenda kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kanisa kama hizi, wanawake kwa wanaume wako na worldly adornment, kama wanatumia makeup, wanatumia manguo ambayo hayafai, wanatumia vitu ambavyo havifai kabisa, kwa sababu mtumishi wao ama anayejiita mchungaji, anayeongoza kondoo pale madhabahuni, yeye ako busy kwa kujitafutilia, yani anahubiri injili ambayo ni ya kujinufaisha yeye, apate mali na apate fedha na apate umaarufu, vinginevyo watajua wao. Hivyo ndivyo walivyo manabii hao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tujihadhari sana. Mungu atusaidie katika nyakati hizi za mwisho. Mungu atusaidie sana katika nyakati hizi za mwisho. Watu wafunguke ufahamu. Watu wafunguke ufahamu. Mungu awasaidie sana. Nitasoma tu haraka haraka hizi amri. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako ndiye kutoka katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anachukizwa sana kwa watu wanaoabudu miungu mingine. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kuna wengi ambao wanajifanyia sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya, ndio hiyo. Mungu anaadhibu wale ambao wanaabudu miungu, vile alivyokuwa angamiza watu waliokuwa wanaabudu miungu katika Biblia. Kutoka ukisoma, kuna wale ambao walikuwa wanatengeneza masanamu. Mungu anachukizwa sana, anasema ni Mungu mwenye wivu, hataki kushare glory na Mungu mwingine. Bwana asifiwe. So kitu yenye ningependa tu kusema ni kuwa katika maono yale niliona huyu mama anakushika mkono ni kama anakupa baraka fulani. Watu wengine walikuwa wanashika gari lake, hivyo ndio wapate baraka. Ilitabiriwa pale katika Timotheo kuwa wengi watajitenga na imani ya kweli wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ndio hiyo mafundisho ya mashetani. Anasema usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu. Wengine hata wanaguza magari ya watumishi ambao wanaita watumishi wao ndio wapate baraka. Wanaguza viatu vyao. Mtumishi anakuambia chukua handkerchief yangu hii, ukiguza tu miujiza unapata. Mwingine ako na nguo, ukiguza vazi lake eti ndio unapata uponyaji. Wapendwa, tusicheze na Mungu. Hiyo ni uabuduji wa sanamu. Mungu apendi kabisa, ni Mungu mwenye wivu jinsi anavyosema katika neno. So tunapoenda astray na kufanya mambo ambayo ni machukizo, tukiwa waasi, Mungu atatuadhibu kweli. Bwana asifiwe. Na kuna wengine ambao wanaabudu zile misanamu, kama hiyo kitu USA inaenea, unapata wametengeneza mdoli mkubwa hivi, wamemweka kwa kitu kama kigari hivi, wanamtembeza hivyo watu wakiwa round. Ya, inaitwa puppet. Na nitawekea hapa mtaweza kuona. So Mungu pia alinionyesha maono mahali ambapo watu ambao walikuwa wanaendesha hiyo puppet, all of a sudden hiyo kitu, hilo gari lenye lilikuwa limebeba huyo muungu ama sanamu lili lose control, likaenda kama huko mbele, lika Ajali, yani ikageuka upside down, muungu ule akavunjika, ama sanamu ile ya kuchongwa ya kutengenezwa ikaanguka ikavunjika vipande vipande kabisa. Alafu hao watu ambao walikuwa wanaendesha pia walivurutwa hivyo na hilo ligari wakaanguka wakafa. Hivyo ndio Mungu anamaanisha kuwa ataadhibu ama ataangamiza wote walioasi wanaoabudu miungu continuously. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hiyo kitu iko USA, hiyo ya kutengeneza ule hizo misanamu mikubwa mikubwa, alafu wanaanza kumtembeza watu wakiangalia wakishangilia. Mungu ameleta maono kwa wale ambao wanaabudu hizo vitu. Wanasema bali waabudu sanamu, wachawi, waongo, mahali pao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hiyo ndio mauti ya pili. So tujitahidi sana. Jinsi nilivyokuwa nimesema nitajibu maswali, lakini baadaye. Sasa hivi nina mambo mengi sana. Wakati mwingine hata time nashindwa kupata ya kutengeneza video, lakini Mungu atusaidie. Pia nashukuru kwa wale ambao wamechanga pesa. Kuna pesa ambayo nimepata kiasi, na nitakuja nikikamilisha hiyo shughuli nitawataja wale watu ambao walitoa na pesa ambayo wametoa, ili tujue, na hiyo itajenga pia uaminifu katika mwili wa Kristo. Shalom.